Kwa upande wa wananchi wa jiji la Dar es Salaam hususan maeneo ya Kariakoo, nimepata taarifa kwamba kuna baadhi ya wananchi wameweka vipeperushi ambavyo vinazungumzia na kuchafua viongozi wakubwa wa nchi kwa ajili ya masuala ya usafi. Lakini niseme zoezi la kuwapanga wamachinga limefanikiwa kwa kweli, tumefanya vizuri na kama tumeshirikiana na wamachinga, viongozi wa machinga, na kwa kweli kwa maeneo makubwa ukienda mtaa wa Uhuru, mtaa wa Msimbazi, watu wa machinga wengi ambao walikuwepo wameondoka na tumewapeleka Machinga Complex. Lakini kwa maeneo mengine wamachinga wengi tumewapeleka kwenye maeneo hususan kwenye masoko yetu makubwa. Tunayo soko la Kisutu, soko la Buguruni, Bombom na masoko mbalimbali. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa mwananchi yoyote ambaye wanaweka mabango katikati ya jiji la Dar es Salaam lazima wapate kibali cha mkurugenzi wa jiji. Na niseme tu kwa wale ambao wanaweka vipeperushi mbalimbali ambavyo vina maudhui ambayo sio mazuri, niseme wavitoe wao wenyewe, na tutafanya operation, na mtu yoyote tutakayemkuta akiweka vipeperushi hivyo basi tutamchukulia hatua za kisheria. Kuna kipeperushi kimoja ambacho kinasambaa sambaa sasa hivi kinazungumzia masuala ya usafi na mtu amejiweka na namba zake za simu chini pale. Niseme vipeperushi hivyo havijapita halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na nitoe rai tu kwa mwananchi yoyote ambaye anataka kuweka vipeperushi basi aweze kuja kuomba kibali kwa jiji na hatimaye atapata kibali, na tuangalia maudhui ya taarifa hiyo ambayo anataka kuiweka kwenye mbao. Nitoe rai kwa wafanyabiashara ambao tayari washaondoka kwenye maeneo ambayo walikuwa wanafanya biashara zamani. Wameanza taratibu sasa hivi za kuanza kurudi kuanzia mchana. Niseme tu sasa wale wote ambao wanarudi mchana, sisi tutapatrol huko. Tunao watu ambao tunafanya nao usafi wapo huko. Wale wote ambao watakuwa wanarudi mchana na wenyewe sheria kali zitachukua mkondo wake. Otherwise, kwa kweli, kwa sababu sasa hivi tunaelekea kwenye sikukuu hizi za mwisho wa mwaka, kwa wale ambao wanasafiri, wanaenda likizo, wanaenda nyumbani kwenda kusalimia, nitoe rai tu kwamba wanaotumia magari binafsi, magari haya ya serikali, basi waweze kwenda kutii sheria za barabarani. Lakini mwisho niwatakie wananchi wa Tanzania, wananchi wangu wa jiji la Dar es Salaam, heri ya Krismasi na mwaka mpya 2022 uwe ni mwaka wa mafanikio kwa wote. Asanteni.